Siasa ya vyama vingi inasema hivi, walio wengi wape, wachache wasikilizwe.
Karibu mtazamaji wa Channel 10 katika makala hii maalum inayoangazia maisha ya Waziri George Huruma Mkuchika na safari ya maendeleo ya jimbo la Newala mjini na Newala vijijini. Mimi ni Allen Peter Kasiga, karibu sana. Mheshimiwa Waziri Mkuchika alizaliwa wilaya ya Newala, kijiji cha Nambunga, kijiji kilichopo kilomita 8 kutoka yalipo makao makuu ya wilaya, tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 1948. Alipata elimu ya msingi shule ya Mission ya Anglikana darasa la awali mpaka la 4, darasa la 5 akaenda kijiji cha Mnyambe ambako ilikuwa ni shule ya Mission pia, na akamaliza hapo darasa la 8 mpaka mwaka 1963. Mwaka 1964 baba wa taifa alifuta ada zote ikiwemo shilingi 960 ya kujiunga sekondari. Ni wakati huo kijana Mkuchika alichaguliwa kujiunga na shule ya sekondari St. Joseph mwaka 1964 hadi mwaka 1967. Kidato cha 5 na cha 6 alisoma shule ya Ilboru Arusha mwaka 1968 hadi mwaka 1969, na mwezi Desemba mwaka 1969 alijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kambi ya Kaboya kule Bukoba na kumaliza Dodoma. Mwezi wa Julai mwaka 1970 alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho kabla kilikuwa Chuo Kikuu Kishiriki cha Afrika Mashariki, na mwezi Machi 1973 alihitimu masomo ya ualimu na historia na lugha. Je, mara baada ya kuhitimu masomo alifanya kazi gani ya kwanza na aliingiaje kwenye siasa?
Machi 73 nilihitimu masomo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na mimi nilisomea kozi ya ualimu. Mimi ni mwalimu wa historia na lugha na literature. Kwa hivyo sasa wakati tulikuwa tunashiriki sana mambo ya siasa kwa kupitia umoja wa vijana watano. Kwa hivyo mwaka ule baba wa taifa akaagiza kwamba anataka vijana 6 waende wakafanya kazi kwenye chama. Mwalimu alisema umekuja muda, umefika muda sasa na vijana wasomi, tuwachukue wafanya kazi kwenye chama. Kwa hiyo mimi na wenzangu 6, niseme tulipendekezwa wakati ule mkuu wa chuo alikuwa Pius Msekwa, mzee Pius Msekwa, akatupendekeza vijana 6 na mimi nilikuwa mmoja wapo. Kwa hiyo mimi kuanzia napoanza kazi Machi 73 mpaka 83 Machi hiyo hiyo, miaka 10 nilikuwa mtumishi wa chama. Nilifanya kazi makao makuu ya umoja wa vijana pale kama katibu msaidizi. Lakini baada ya miaka miwili pale umoja wa vijana, baba wa taifa alikuwa na utaratibu wa kuwapeleka vijana kujiunga na jeshi. Kwa hiyo mimi nilipelekwa Monduli mwaka 75 Februari mpaka Disemba nikamaliza. Nilipomaliza nikarudi tena, niliambiwa nichague ama kujiunga na jeshi. Kwa kweli nilifanya vizuri masomo ya jeshi, nilichaguliwa nibaki pale Monduli kama military instructor, lakini nilipoambiwa nichague kati ya siasa na jeshi, nikaamua kurudi kwenye siasa. Kwa hiyo nilirudi kwenye chama baada ya hapo 78 ikaanza vita ya Uganda mwishoni mwa mwaka Januari, na mimi nikapelekwa mstari wa mbele kushiriki vita vya Uganda mpaka tulipomaliza vita. Jambo nalolikumbuka kwenye maisha yangu katika jeshi la Uganda ni kwamba ile siku ya mwisho vita inapomalizika, mimi nilikuwa mmoja miongoni walioshuhudia kwamba sasa vita tumefika mwisho, kwa sababu siku hiyo mimi nilikuwa company commander, Kiswahili anaitwa kamanda kompania, tulikuwa mbele. Kwa hiyo sisi ndio tulioshuhudia kwamba sasa jamani tumefika mwisho. Tulikutana pale na wenzetu wa Sudan, palikuwa na rumors, palikuwa na tetesi kwamba sisi tunataka kuvamia nini Sudan. Lakini kama kawaida ilivyo taratibu zetu za kimataifa za vita, tulionyesha kitambaa cheupe kuonyesha kwamba hatutaki vita.
Basi wenzetu wa Sudani wale wakaja tukakumbatiana. Kiongozi wa upande wa wenzangu kule alikuwa meja, mimi nilikuwa wakati huo luteni. Nikampigia saluti, tukashake hands. Basi huo ndio ukawa mwisho wa vita. Baada ya vita of course tulirudi nyumbani tarehe 25 Julai, ndio ilikuwa mapokezi rasmi. Tulipokea pale Kaboya, Bukoba. Baada ya vita mimi nikaonekana sasa mmoja wa vijana nimekaa vya kutosha, nikapelekwa kuwa katibu msaidizi wa chama wilaya ya Mtwara vijijini. Baadaye nikawa katibu mtendaji wa mkoa wa Mtwara, nikahamishwa nikawa katibu mtendaji mkoa wa Kagera.
Utumishi uliotukuka wa Mheshimiwa George Mkuchika ulianzia hapo na kuanza kushika vyeo mbalimbali vya utawala sehemu mbalimbali ndani ya nchi, na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alimwamini sana, na mwaka 1983 alimteua kuwa mkuu wa wilaya ya Mpanda mkoani Rukwa, alipofanya kazi miezi mitano akiwa katibu wa chama wilaya na mkuu wa wilaya hiyo mwaka 1983 mpaka mwaka 1988. Alihamishiwa na kwenda kuwa mkuu wa wilaya Mbulu mwaka 1988 mpaka mwaka 1992. Alikuwa mkuu wa wilaya ya Newala na mwaka 1992 alipelekwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kilwa alipofanya kazi kwa miezi mitatu tu. Mwaka 1992 tarehe mosi Julai, wakati vyama vingi vya siasa vinarejeshwa nchini, Rais Ali Hassan Mwinyi alimteua kuwa mkuu wa wilaya ya Ilala.
92 tarehe mosi Julai ndio vyama vingi vilikuwa vinaanza. Ikaonekana mimi nipelekwe Ilala, Dar es Salaam. Kwa hiyo vyama vingi mimi nilipokea Ilala, Dar es Salaam tarehe mosi Julai kama mkuu wa wilaya ya Ilala. Na wakati ule tunapoanza sheria kabla haijabadilika, wakuu wa wilaya ndio walikuwa wanatoa vibali vya kufanya mikutano ya hadhara. Kwa hivyo wakati mwingine nilikuwa nafuatilia, nilikuwa nakaa kusikiliza yanayosemwa, lakini pia kuona kama panakuwepo na amani, kwa sababu tulikuwa tuna jukumu la kutoa vibali, lakini pia kuhakikisha kwamba mikutano ile inalindwa. Kwa hiyo nilifanya kazi ya ukuu wa wilaya Ilala miaka 5. Mwaka 97 Rais Mkapa akanipandisha cheo kuwa mkuu wa mkoa Tanga.
Waziri huyo kipenzi cha Watanzania alitupa nafasi ya kutembelea jimbo la Newala mjini kujionea miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo inatekelezwa akiwa ni mbunge wa jimbo la Newala mjini. Wilaya ya Newala ilianzishwa mwaka 1905, mwaka mmoja na jiji la Nairobi nchini Kenya. Wananewala ni wakulima wa korosho. Wilaya ipo mlimani, ndio wilaya pekee Tanzania yenye majani ambayo mbuzi wa kila wanazaa mapacha. Kuna shughuli za utalii, kaya masikini zikisaidiwa kupitia TASAF na miradi chungu nzima. Safari yetu inaanza kiwanda cha korosho Newala mjini kujionea namna shughuli za ubanguaji korosho zinavyoendelea.
Kubwa ninalopelekea ni mitaji. Mitaji ni midogo, lakini tunachoomba kikubwa, kama inawezekana, serikali nafikiri nasikia watu wa serikali wapo hapa, wawezeshwe wale wawekezaji wanaweza kubangua tu. Mimi sidhani kama ni shida. Kama Olamu aliweza, kwa nini wengine washindwe? Na yeye ameshindwa, kwa nini wengine wasiweze? Hilo linawezekana tu mheshimiwa, halina shida. Si tunaomba tafadhali ni serikali wawakaribishe wawekezaji, wawape njia rahisi ambazo zitawawezesha wao waweze kubangua kwa njia rahisi kabisa. Korosho tunayo mzuri, tena mzuri kabisa, kama korosho ya Newala Tandahimba ni mzuri kabisa, haina shida yoyote. Sisi tunaomba hilo uwakilishe kwa mama alisikie.
Ukimiliki kiwanda cha korosho lazima ununue korosho nyingi uzihifadhi, ndio unabangua pole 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 pole. Ndio ila mtaji aliyosema huyu kwamba hawana mtaji. Hiyo kununua korosho ukajaza ghala hili inatakiwa mabilioni ya hela, hawana. Kwa hiyo matokeo yake ndio hayo kwamba inatumika eneo hili sasa imekuwa wanafanya biashara ya ghala.
Tunazidi kuwasiliana na mamlaka za juu kwamba Newala viwanda vyetu vipigwe bei upya, tupate wawekezaji ambao watabangua korosho zetu ili tupate bei nzuri ya korosho, ili tubangue hapa hapa watu wapate ajira, lakini pia korosho ukipeleka nje ungali umebangua, unaingiza pesa nyingi zaidi kuliko zile ambazo hazijabanguliwa.
Newala kumekucha na sasa ni usiku kama mchana kupitia ujenzi wa taa za barabarani ambazo zimewekwa kwa kipande cha kilomita 6.
Hii barabara inaitwa Sijaona Road. Tulichagua hii iwe mojawapo kwa sababu wagonjwa wanapokwenda hospitali wanaotokea nje ya Mtwara tusingependa waende mpaka mjini. Kwa hiyo wanapinda kona hapo stendi, wanaingia hapa, wanaingia hospitali pale pale tulipotoka. Huu mradi wa taa za barabarani mpaka sasa tumeweka taa za barabarani kilomita 6. Kilomita 6. Na
Ujenzi wa kituo cha afya Mkunya na mahakama ya mwanzo Mkunya ni miongoni mwa miradi ambayo imekuwa mkombozi kwa masuala ya kisheria na matibabu kwa wakazi wa Mkunya.
Kijiji hiki kina historia kubwa. Unapozungumza habari ya ukombozi wa Msumbiji, unazungumza habari ya Mkunya. Hapa wapigania uhuru wakipata mafunzo yao Nachingwea Farm 17, wakipata sijui Tunduru, walikuwa wanaletwa mpaka hapa. Hapa ilikuwa ndio mahala pa kuingia ndani ya Msumbiji. Mwaka 64 walipoanza vita ya Msumbiji, askari wao wengi walikuwa wanapita hapa. Hapa tumejenga kituo cha afya. Mwanzoni ilikuwa zahanati. Jengo mnaliona lile, palikuwa na nyumba moja ya mganga, sio ya mkunga basi. Lakini kutokana na wingi wa watu na baada ya Mkunya kufanya kuwa tarafa, tuliomba fedha serikalini, serikali ya awamu ya 4 wakati wa Mzee Kikwete, tukaomba fedha kugeuza zahanati hii kuwa kituo cha afya. Kuwepo kwa mahakama hii ya mwanzo hapa Mkunya kumewasaidia sana wananchi sana. Moja, hawaendi mbali kwenda mpaka Newala, lakini naambiwa kimesaidia kwa sababu hasa akina mama, kesi za kuachwa hivi hivi, halafu anaambiwa ulipokuja kutoka kwenu, kwani ulikuja na nini? Ondoka. Wanakuja kina mama wengi hapa, nazo kesi nazozifahamu watu kwa majina. Mahakama imegawa mali zao.
Newala kuna barabara inaitwa barabara ya uchumi. Wenyeji wanaita hivyo kwa sababu korosho za Mtwara zinazokwenda nje ya Mtwara zinatumia barabara hii ambayo ni ya vumbi.
Lakini barabara ya vumbi, kilio kikubwa cha wabunge wa Mtwara na wananchi wa Mtwara, wa Newala na Mtwara, ni barabara hii kuwekwa kiwango cha lami. Serikali imesikia kilio chetu, tunaipongeza sana serikali. Mimi pamoja na wabunge wenzangu kwa kazi hii nzuri inayofanywa na serikali. Kwa serikali ya awamu ya 4 ilifanya uamuzi barabara ijengwe kiwango cha lami, wakafanya upembuzi yakinifu. Serikali ya awamu ya 5 imejenga tayari kilomita 50 za lami kutoka Mtwara mpaka kijiji kinaitwa Nivata kuja huku. Hivi tunavyoongea, serikali imepata mkopo kutoka African Development Bank, benki ya maendeleo Afrika. Tayari fedha ziko mikononi mwa serikali za kumalizia barabara hii kiwango cha lami.
Waziri George Mkuchika, ambaye kitaaluma ni mwalimu kwenye masuala ya elimu jimboni kwake, amelivalia njuga na sasa zimejengwa shule kadhaa ikiwepo shule ya sekondari na Mbunga zenye maabara za kisasa na majengo ya utawala.
Kwa hiyo kamati ya maendeleo ya kata ikaamua tujenge hapa sekondari. Tumeendelea, bahati nzuri tulipata kujenga nyuma kwa msaada wa serikali ya Japani. Tulijenga maabara ya physics, chemistry, biology.
Kwa hivyo shule hii tangu imeanza kwa masomo ya sayansi, wanafunzi wamekuwa wakifanya vizuri kwa sababu wanafanya ile practical kwenye masomo hayo ya science. Tumeendelea kupanuka. Hivi tunavyoongea, serikali imetoa idhini mwezi wa 7 shule hii wataleta wanafunzi wa kidato cha 5 kwa mchepuo wa science. Mikondo ilikuwa zamani tunaambiwa miwili. Sasa ukisema mikondo miwili kwa watu 136, darasa moja inakuwa wangapi? Kishaweka 67, mwalimu hata kucontrol nidhamu watoto, hata wale wabovu wale wa kuchungulia hesabu na nini rahisi, kwa sababu watabanana. Kwa hiyo tumekubaliana na mkurugenzi kwamba litaandaliwa na chumba kingine cha tatu.
Kata ya Makote inaundwa na vijiji vitatu na tumepata mradi huu ambao kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri ni mradi ambao una umuhimu mkubwa katika kata ya Makote na pia kwenye halmashauri ya mji Newala. Tulipokea milioni 470 ambazo wenyewe kama mnavyoona kwenye majengo hapa kwa niaba ya ujenzi wa madarasa 8 na ofisi 2, lakini jengo la utawala, jengo la kompyuta kwa maana ST na maabara 3 na miundombinu ya kunawia maji. Mpaka sasa hivi kwa asilimia takribani 90 ya shughuli zimeshafanyika.
Utalii wilayani Newala ndio mahala pake, wakati Tanzania tukishika nafasi ya pili duniani kwa kuwa na vivutio vingi vya utalii, huku Newala kuna boma la wakoloni. Newala kuna maajabu ya shimo la Mungu lenye ukubwa wa ekari 40 mita 400 kuelekea chini. Tukiwa ziarani, Waziri Mkuchika anatusimulia maajabu ya shimo hilo na namna wazawa wanavyolitumia.
Watu wa Newala wanaona kwamba hii shimo la Mungu kama ni zawadi tumepewa na Mungu. Ndio maana wanaita shimo la, mashimo yako mengi, lakini hili inaitwa shimo la Mungu, kwamba Mungu alitupa zawadi Newala ya shimo hili. Zawadi kwa nini? Kwa maana ya kwamba kwetu huku saula mambo ya barabara bado na nini, utalii ndio kwanza sasa unaanza kushamiri. Ile ni kivutio cha utalii. Mara nyingi watu wengi wanakuja kuangalia, lakini hasa hasa wasomi wa vyuo vikuu, hasa wasomi wa jiografia wanakuja mara kwa mara kuja kuangalia shimo hili, labda kujua lilianza anzaje, je, ilikuwa ni volcano, je, ni kitu gani, watafiti kwenye mambo ya somo ya jiografia. Lakini watu wengi wa Newala kwa sababu wanaona hili ni jambo, ni kitu cha ajabu, na wanaamini ni shimo la Mungu, basi wanaamini wazazi wetu tangu wakati huo kwamba Mungu hayuko mbali na shimo hili. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanakuja pale kutambika, kuomba dua, kusali, kwa kuamini kwamba lile ni shimo la Mungu. Kwa hiyo ukienda kuomba kule shimo la Mungu, tunaenda wapi hospitali? Ukienda kusali shimo la Mungu, unasali karibu na mahali ambako mzee anaishi.
Na sisi kama halmashauri bado tuna jukumu ya kuendelea kulitunza hili shimo, kwanza kwa kupanda miti ili mmomonyoko wa udongo usiendelee katika maeneo ya makazi ya watu, kwa sababu liko karibu sana na maeneo ya makazi ya watu. Lakini pia tuna jukumu pia ya kulitangaza hili shimo, kwa sababu ni eneo ambalo ni mzuri sana. Tena hapo ikifika muda wa jioni unapata upepo mzuri, unapata view mzuri kama inavyoonekana, kwa ni eneo ambalo mtu anaweza akaja akarelax, lakini akaja kupata pia historia ya hili shimo. Hapa tunazo historia, kwa mfano yupo kijana mmoja aliwahi kudumbukizwa humu.
Ujenzi wa kituo cha afya Nambunga pamoja na kituo cha afya Nanguruwe vimekuwa mkombozi kwa wananewala, pamoja na maboresho makubwa yanayofanyika kwa sasa katika hospitali ya wilaya ya Newala, ambapo majengo mapya ya kutolea huduma yanajengwa na dawa zinafika kwa wakati.
Mimi naitwa Aibuna Nkokonumbi, ni afisa mtendaji kata ya Nanguruwe. Tunashukuru Mheshimiwa Rais ameweza kutupatia fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Nanguruwe ambacho kitahudumia watu zaidi ya 20,000. Tumepata fedha kwa awamu tatu tofauti. Tumepata milioni 250 ambazo tulijenga jengo la maabara pamoja na jengo la wagonjwa wa nje, yani OPD.
Kwa hiyo hapa kituo hiki wamekwenda haraka sana, kwa sababu wenyewe hawa wakiamua kwamba sasa leo tunakwenda kununua bati, wanaandika muhtasari, wanakwenda wananunua bati kwa bei watakayoikuta dukani. Ile ya kuwashindanisha suppliers lazima waongeze.
Ukifika Newala mjini utajionea ujenzi wa mahakama mpya ya kisasa yenye sehemu zaidi ya moja ya kusikilizia kesi. Mahakama iliyokuwepo awali ilijengwa enzi ya utawala wa mkoloni.
Lile jengo ni la udongo tangu enzi ya mkoloni, linavuja, linahatarisha hata usalama wa nyaraka. Kwa hiyo tuliiomba serikali iangalie uwezekano wa kutujengea mahakama, jengo la mahakama ya mwanzo Newala. Tulibahatika enzi wa Jaji Mkuu Agustino Saidi, tulijenga jengo la kisasa la halmashauri, amini la mahakama ya wilaya. Iko kule juu Bomani kule karibu na, kwa enzi hizo ilikuwa jengo la kisasa sana, lakini kwa majengo wanaojenga siku hizi sijui tuombe tena nako hatujui, maana majengo siku hizi ya wilaya mazuri sana sana. Kwa hivyo mtendaji mkuu wa mahakama akatujibu kwamba ombi letu limekubaliwa, tukaletewa fedha, wakatafuta makandarasi, wameanza. Kinachoendelea hapa, mheshimiwa hapa hakimu ataelezea.
Kwa majina anaitwa Elizabeth Wilson Mwigune, ni hakimu mfawidhi mahakama ya mwanzo Newala mjini. Serikali kupitia mradi wao wa kujenga majengo, kuna mradi wa kujenga majengo ya mahakama za wilaya na za mwanzo, walituweza kutujengea jengo hili ambalo ujenzi wake ulianza mwaka juzi mwezi wa 12 hivi, na mpaka sasa nadhani jengo kama mnavyoliona linakaribia kuisha, na tunatarajia mpaka ifikapo mwezi wa 3 mwaka huu tunaweza tukawa tayari tuko ndani ya hili jengo, tunalitumia hili jengo.
Maimuna Mtanda ni mbunge wa jimbo la Newala Vijijini. Jimbo la Newala Vijijini limegawanyika sehemu mbili, Newala mjini na vijijini. Mheshimiwa Mtanda alianza kuwa mbunge katika jimbo hili kuanzia mwaka 2020, ambapo kabla alikuwa afisa taaluma mkoa wa Dar es Salaam. Newala Vijijini napo kumekucha. Mheshimiwa Mtanda anasema Rais Samia Suluhu Hassan ametenga kiasi cha shilingi bilioni 84.7 ili kukarabati miundombinu ya mradi wa maji kwenye mradi wa Makonde kwenye chanzo kikuu cha Matema.
Sisi kama Newala Vijijini, kwanza kabisa kwa historia tuko katika uwanda wa Makonde Plateau, uwanda ambao una changamoto sana ya maji kwa sababu tuko juu. Kwa upatikanaji wa maji ilikuwa ni changamoto kubwa kubwa sana. Kumekuwa na kilio cha muda mrefu, lakini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kupitia bilioni 84.7 ili kwenda kukarabati miundombinu ya mradi wa maji wa Makonde kwenye chanzo kikuu cha Mitema. Kukamilika kwa mradi huu kutaiwezesha sio Newala peke yake kama wilaya, lakini pia itawapa fursa watu wa Tandahimba na Nanyamba baadhi ya kata kuyatumia maji hayo. Kwa hiyo tutakuwa na uhakika wa maji kwa asilimia kubwa sana.
Kwa majina naitwa Ismail Sefu Naringa, ni mkuu wa kituo cha hiki cha Mitema. Kituo hiki kilianzishwa mwaka 78 na wafadhili wa Finwater, yani Finland, ambao waliweza kupeleka maji Newala wakati ule ikiwa moja, ingawa sasa hizi zimegawanyika Tandahimba na Newala, wote wanapata maji kutoka kwenye kituo hiki. Kituo hiki kina uwezo wa kuzalisha maji na kusupply maji kwa wateja katika wilaya hizo ambazo nimezitaja. Hali ya kituo kwa sasa, kituo kina mitambo 7 ya kusukuma maji na kuna mitambo 6 ya kuzalisha maji ambayo ina uwezo wa kupeleka katika wilaya hizi ambazo nimezitaja.
Na kwa ujumla mpango wa serikali ni kuhakikisha kwamba kwa sababu chanzo hiki ukiangalia kusini kote ni Mitema pekee, ambapo tunategemea kwamba huu mradi bado kukamilika unaweza kusupply mkoa mzima wa Mtwara. Kwa hiyo ndio tunashukuru sana serikali kwa kubaini hili na kutambua hilo, lakini kimsingi naamini miradi yangu ya ujenzi gharama za kubwa sana itapungua kutokana na maji kwamba yanapatikana kwenye maeneo husika.
Ili kuchechemua shughuli za uchumi jimbo la Newala Vijijini, sasa ujenzi wa miundombinu ya barabara za kuingia na kutoka jimboni zinaendelea, ujenzi wa barabara za lami kilomita 2, njia za kutoka Miyuyu kwenda Ndanda, pamoja na ujenzi wa kilomita 1.2 kutoka barabarani kuingia jengo la halmashauri.
Sasa baada ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kutoa fedha bilioni 1.5 kwa kila mbunge wa jimbo, tuliona ni busara sisi wa jimbo la Newala Vijijini pamoja na mbunge wa Ndanda tukaona ni namna gani tunaweza kunasua kwenye sekta mzima ya afya, kwa maana ya kwamba wagonjwa wao wanapita katika maeneo yenye urahisi kufika hospitali ya Ndanda, lakini pia Watu wa Ndanda wanaitumia sana barabara hii kuja kufanya biashara Newala. Kwa hiyo ni biashara muhimu, barabara muhimu sana kwenye sekta ya afya, kwa maana ya watu kwenda kupata huduma hospitali ya rufaa Ndanda, na kiuchumi kwa maana ya wanaotoka Ndanda kuja kuchukua bidhaa Newala.
Kwa jina naitwa Mhandisi Sylvester Balama, ni meneja wa TARURA wilaya ya Newala. Kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, ni kweli kipande hiki cha kilomita 12 kati ya Miyuyu Ndanda ni kipande ambacho kimepita kwenye eneo la mlima na kimekuwa na changamoto kwa muda mrefu. Katika bajeti yetu ya mwaka 2021/22 kwa upande wa wilaya Newala tulifanikiwa kuweka kwenye bajeti kilomita 2, na kama mnavyoona kipande hiki cha kilomita 2 kimekamilika. Lakini kwa mwaka huu pia kwenye bajeti ya mwaka 2022/23 serikali imetoa tena kiasi cha shilingi milioni 500 kwa ajili ya kuendelea tena kuitengeneza kipande cha kilomita 1.
Kama ambavyo serikali inaboresha mazingira, miundombinu ya shule nchi nzima, ndivyo ilivyo jimboni Newala vijijini, ambapo Mheshimiwa mbunge Mtanda anasema ujenzi wa shule ya sekondari Mnyambe na Nakahako pamoja na ujenzi wa bwalo la Mnyambe ni mkombozi kwa wana Newala vijijini.
Hapa tulipo ni shule ya sekondari ya Mnyambe, sekondari pekee ya Ilevo kwenye wilaya ya Newala vijijini. Lakini tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya usimamizi wa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametupatia fedha kwa haya majengo manne tunayoyaona, madarasa mapya kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka huu hawa wanaoanza. Adhima yake ilikuwa asibakie mwanafunzi ambaye amefaulu nyumbani, na amelitekeleza kwa sababu madarasa yako tayari, kinachosubiriwa ni wanafunzi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba ameendelea kuboresha mazingira yetu ya kujifunzia na kufundishia kupitia shule zetu za sekondari.
Kwa mengine hili kwa kujengwa hili limesaidia sana kutatua tatizo la watoto wanafunzi kupata mahali pa kula chakula.
Kwa kweli tunaendelea kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi ambayo ameendelea kuifanya. Bwalo ni la viwango, linaonekana na nyewe ni mashahidi. Kwetu ni faraja, lakini licha ya kwamba ni bwalo kwa ajili ya chakula, litasaidia kwa mambo mengine. Wanafunzi wa Mnyambe sekondari ni wengi. Tuna form 2, tuna form 4, tuna form 6. Wakati mwingine bwalo hili linaweza kutumika hata kwa mitihani, kwa sababu kwa ajili ya kufanyia mitihani pale inapobidi kama vyumba havitatosheleza. Kwa hiyo kwetu tunashukuru sana serikali, kwa kweli imeendelea kutuona, ni faraja kwa wananewala, ni faraja kwa Tanzania mzima. Tunamwombea heri Dr. Samia Suluhu Hassan aendelee
Serikali inashukuru kwa sasa hivi kwamba shule ilikuwa haipo. Hapa mnaona mbele yenu ni wanafunzi ambao kwa mwaka huu wameweza kusajiliwa kwenye shule hii tayari kwa ajili ya kuanza masomo. Tuna wanafunzi 92 kwa sasa hivi, wanafunzi 80 wameripoti kwa kuanza masomo. Tulisema ripoti mapema tuweze kuchukua hatua mbalimbali za kuanza masomo yale ya ziada kabla hajaanza kidato cha kwanza.
Tunamshukuru Mama Samia. Tunampa hongera Mama Samia. Tunampongeza Mama Samia. Tunamshukuru Mama Samia.
Mpo tayari? Hamtatoroka? Mtasoma kwa bidii? Nani anaweza kuja kutuambia hapa kwamba nitasoma kwa bidii? Mmoja aje atuambie na kuishukuru serikali. Wakike yuko wapi? Wakike hawa hapa. Tunaomba msome kwa bidii. Rais wa nchi hii ni nani?
Mama Samia Suluhu Hassan.
Rudieni tena.
Mama Samia Suluhu Hassan.
Ni mwanamke mwanaume?
Mwanamke.
Kwa hiyo kwetu ni chachu, tukasome ili tuwe marais wa kesho wanawake, sawa?
Ndio.
Mheshimiwa mbunge ni nani?
Mama Mtanda.
Tena?
Mama Mtanda.
Mwanaume mwanamke?
Mwanamke.
Faraja nyingine kwa wananewala vijijini ni ujenzi wa hospitali kubwa ya wilaya itakayohudumia wakazi wa Newala vijijini na maeneo jirani.
Lakini mbele yenu tunaona majengo haya, tuna majengo 8 ambayo ni jengo la OPD ambalo limekamilika, jengo la maabara limekamilika, Majengo mengine ni utawala, ya dawa, jengo la mama na mtoto. Ile mbele yenu unaiona hii hapa ni jengo la dharura. Tunaijenga kwa dharura. Lakini jumla ya fedha zote ambazo tulipokea kwa ajili ya miradi hii ambayo ni majengo 8.
Wananewala tunamshukuru, tunamwombea afya njema ili aendelee kutusaidia zaidi na zaidi. Jambo alilolifanya ni kubwa sana, kwa sababu ukiimarisha afya ya wananchi basi na unaimarisha manake na uchumi. Watu wakiwa na afya wataenda kufanya kazi za maendeleo. Kwa hiyo kwetu ni faraja sana tunapoona hali hii, majengo.
Malatu walikwenda Newala mjini kupata matibabu, lakini sasa mkombozi amepatikana baada ya kujengewa kituo cha afya kijijini hapo.
Tuliamua kutekeleza miradi mitatu ya upanuzi wa afya, huduma za afya. Moja ni ujenzi wa kituo cha afya. Kama mnavyokiona hiki ni kituo cha afya cha Malatu kinachojengwa kwa mwaka 21, 22, 22, 23 tunaendelea na ujenzi. Maelezo ya kina mtapata kutoka kwa kaimu DMO. Lakini mradi mwingine wa pili ni ujenzi wa zahanati kwenye vijiji ambavyo havikuwa na zahanati. Eneo lote ni kubwa sana. Jumla ya zahanati tulionazo ni 26.
Kwa majina naitwa Bakari Mnali, ni kaimu mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Newala. Hapa tulipo ni kwenye eneo la kituo cha afya Malatu ambacho kimeanza kujengwa mwaka 2023, kwa maana kwamba mwaka 2022. Kituo hichi kimegharamia mpaka sasa hivi tumepokea jumla ya shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa majengo 4 pamoja na kichomea taka, kwa maana kwamba OPD, maabara, jengo la mama na mtoto na laundry na kichomea taka. Hichi kituo cha afya kinategemea kuhudumia wananchi wa kata ya Malatu yenyewe, Mnyambe, Chitekete pamoja na Mchemo. Hichi kituo ni mkombozi kwa sababu katika eneo hili ambalo lina takribani kilomita zaidi ya 50 ndio tunapata hospitali ya rufaa ambayo ni Ndanda, na tuna kilomita zaidi ya 30 ambayo tunapata hospitali ya wilaya Newala. Kwa hiyo wananchi wake walikuwa wanapata usumbufu mkubwa sana kupata huduma za afya, hasa mama na watoto. Kwa hiyo ni mkombozi mkubwa sana katika eneo hili.
Tanzania.
Kufikia hapo ndiyo tamati ya makala hii iliyoangazia maendeleo katika majimbo mawili ya Newala mjini na Newala vijijini. Asante Newala, ama kwa hakika Tanzania kazi inaendelea.